Watu 11 wamepata majeraha ya risasi kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa mjini Homa Bay hii leo. Kulingana na usimamizi wa hospitali ya mji huo, watu wanne walipata majeraha mabaya huku wengine wakiendelea kupokea matibabu. Watu wanane walipata majeraha ya risasi katika kaunti ya Migori ambapo polisi walikabiliana na waandamanaji. Maandamano yao yalishuhudiwa katika maeneo ya Migori, Mombasa, Kisii, Kisumu na hata Nakuru.
Milio ya risasi na vitoa machozi mjini Homa Bay. Ndivyo hali ilivyokuwa mchana kutwa, waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa usalama waliowazuia kufanya maandamano katikati mwa mji huo. Katika pandashuka hizo, watu 11 walipata majeraha ya risasi na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay, wanne kati yao wakiwa na majeraha mabaya.
Mostly the shoulder, and it's, I don't know how it's a coincidence, it's all the right shoulder, the leg, and the other day there was one on the head. So we don't know. What we are asking is, even if the intention of the policemen would be to scare or to send away the protesters, you can shoot in the air.
Ni matukio yaliyoshuhudiwa katika kaunti jirani ya Migori, watu 10 wakijeruhiwa wakati wa maandamano, wakiwemo maafisa wawili wa polisi. Watu wanane waliofikishwa katika hospitali ya rufaa ya Migori walipata majeraha ya risasi, wawili wakiwa katika hali mbaya.
One is currently being attended to in theater, the other one is awaiting to be taken to theater, and the rest are soft tissue injuries. So currently the team is able to handle, and the healthcare workers on the ground to support those victims who have come to the facility.
Huko Makueni, vijana walikabiliana na maafisa wa usalama mchana kutwa. Wakati wa makabiliano hayo, mtu mmoja alipata majeraha ya risasi.
Hii kitanda imetandika leo, like he's not worthy like being done. My friend was there, peaceful, demonstrating for our government. He was shot while he was like, he had not harmed. He was not harmed. He was not doing anything.
Jijini Kisumu, barabara za jiji zikifungwa na vijana waliojaribu kufika ikulu ndogo ya Kisumu. Hata hivyo, usalama uliimarishwa maradufu. Kaunti za Nakuru, Kisii, Mombasa pia zilishuhudia visa vya maandamano, waliofika mijini wakikabiliwa na wakati mgumu wakati wa makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Miji ya Nyeri, Meru na Kericho ambako kulishuhudiwa maandamano na uharibifu wa mali siku ya Jumanne, hali ya utulivu ilionekana kurejelea huko. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.